Nani anazungumza? Nani yuko hewani hapa anazungumza?
Mwakilembe.
Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
umesharudi Kenya au bado uko Kenya?
Bado niko mpakani hapa.
Uko bado mpakani, ndo unaelekea taratibu narudi Tanzania?
Maana nilikuwa bado nafuatilia kwa ukaribu kama Marekani.
Sasa nini wamefikia wapi sasa? Maana nimeona kitu hapa.
Mm.
Nimeona kitu hapa Mwakilembe, mambo ya Kenya kidogo kidogo yametushangaza wengi, lakini ndio hivyo mwalimu, kwamba yametushangaza kwa kweli.
Mm.
Vijana hawa wa miaka ya 2000 hawa
Mm.
wameamua wanafahamu mengi mwalimu, neno la Mungu. Kwa hiyo sasa
Ni kweli. Mm.
wanasema serikali ya Kenya imekubali, lakini Mwenyezi Mungu awasaidie. Kuna mambo kama 14 wameainisha ambao wamemtaka Ruto wayafuate hayo mambo.
Wao hao sasa ni raia.
Raia ndio wamesema hivyo, Ruto afuate mambo 14.
I say.
Wamesema hiki kizazi sasa cha hawa wajiita Gen X ama Generation Z,
Mm. Mm-hmm.
wametaka wametoa mapendekezo yao kuelekea mkutano na rais wao.
Na naomba Mwandagasya, naomba kabla hujaenda kuyataja hayo mambo, kuna watu wameuliza hapa Gen Z ni nini maana yake?
Naam. Hiyo Gen ni generation.
Generation.
Ni kizazi cha miaka ya 90 mwishoni na miaka 2000 mpaka mwaka 2010.
Mm. Ndo Gen Z. Sasa Z inasimama badala ya nini?
Yeah. Hiyo Z sasa sijajua Z wanamaanisha nini. Sijajua Z inamaanisha ni Zepad au inamaanisha, lakini sijajua inamaanisha Zakayo, hatujajua, lakini ni kizazi kile ambacho
Ehe.
wanasema ni kizazi cha kidigitali.
Mm. Okay.
Yani hiyo Gen Z ni kizazi cha kidigitali.
Mm.
Ni kizazi cha sasa, yani kizazi cha mtandao, kizazi cha
Okay. Uh-huh.
internet, Twitter, Instagram, Facebook, yani kizazi ambacho kinaishi katika kipindi cha Aquarian Age.
Uh-huh.
Aquarian Age ni kipindi cha taarifa na teknolojia.
Mm.
Kwa hiyo kizazi ambacho kinafahamu mambo mengi sana kuhusu serikali zao, kizazi ambacho kinataka usawa
Mm-hmm. Mm-hmm.
katika kila kitu, kinataka, yani kizazi ambacho huwezi kukidanganya kirahisi, ndio hicho cha Generation Z ama Generation X, yani ni Z ama X,
Eh. Mm-hmm.
ndivyo ambavyo kinatambulika. Mwalimu, tuachane kwanza na hayo.
Eh.
Labda kwanza twende sasa huko sasa ulikokuwa unataka kwenda au
Sasa baadhi ya mambo ambayo wameyataka Rais Ruto aweze kuyafanya, kwa maana kwamba wanataka, yani kama akitaka kuendelea kubaki madarakani, ndo ameambiwa mambo 14. Je, baadhi ya hayo mambo unayo unaweza kututajia au yako mbali kidogo?
Mambo yapo.
Mhm.
Hoja yangu kubwa Mwakilembe, umeniuliza mambo ya generation ama Gen X ama millennial.
Mm. Mhm.
Wana majina mengi, sio tu Gen leo, majina mengi.
Ndiyo. Ehe.
Gen X ama millennial ama Gen Z.
Mhm.
Hawa ni vijana wa Kenya ambao vuguvugu lao liliasisiwa na Jacob Juma na Shadrack Somebody Franki, ambao hawapo sana sasa hivi, wengine na sio wametekwa bado, wengine hawajulikani walipo.
Mhm. Eh. Mhm.
Hiki ni kizazi cha miaka 90 mwishoni kama nilivyosema, ambao huwezi kuwadanganya, taarifa zote wanazo.
Ah.
Kwa hiyo unavyowaongoza unatakiwa uwe makini sana, na pia vile vile sio kizazi ambacho kina uvumilivu.
Mhm.
Unachozungumza ndicho wanataka ukifanye.
Mm.
Kinaishi katika ni digital generation.
Okay.
Yaani digital generation, kwamba kile kizazi cha sasa hivi ambacho kuanzia miaka 990 mwishoni mpaka mwaka 2010 mpaka sasa hivi ndio wajiita Gen X ama Millennial ama Gen Z, kizazi cha sasa.
Mm. Mm.
Sasa mwalimu, hawa ndio wamekinukisha huko Kenya, na kifupi ni kwamba wanaotusikiliza na kutufuatilia wasiwe na wasiwasi sana, kwa sababu cha msingi tu ni viongozi kuwajibika na kusimamia haki, na pia vile vile kuwakumbuka vijana hawa ambao wamejaa mtaani, hawana kazi, hawana ajira.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mtu ambaye hana ajira, mtu ambaye hana kazi, moja kwa moja anakosa pa kwenda, kwa anaweza akajihusisha na mambo ya ajabu ajabu. Lakini tulizungumza jana kwamba tunamuomba William Ruto na viongozi wake wote kwa ujumla, basi wajitahidi kukaa na vijana hawa, wazungumze nao.
Mm. Mm.
Hakuna ambacho hawajui kuhusu bunge, hakuna ambacho hawajui kuhusu uchumi, hakuna ambacho hawajui kuhusu siasa, hakuna ambacho hawajui.
Yeah.
Yaani hamna uwezo kukaa kwenye maiki ukiongea unajua wewe ni muongo, wanajua kabisa wewe ni muongo, wewe hufai, wewe wanajua kabisa kabisa, wanajua.
Mm.
Kwa hiyo nadhani viongozi wetu na vijana hawa
Mhm.
wanataka kiongozi ambaye anaendana na wao, yani katika umri ule wao.
Ndio.
Wanataka vijana wenzao ndo waingie bungeni. Kwa hiyo wana hasira, wana uchungu, hawajali.
Mm. Mhm.
Ni mapinduzi ya aina yake kidogo. Mwakilembe, Wakenya wametupa elimu, afu na umoja.
Mm. Mhm.
Wenzao wote ambao walikuwa wamejeruhiwa 300 hao wamewachangia pesa za kutosha.
Mm.
Lengo lao walikuwa wanataka kufika milioni 300, 400 za Tanzania waweze kuwasaidia wenzao. Na kipindi maandamano yanaendelea walichanga, na wote ambao walikutwa na majeruhi na mkasa huo wote walifanyaje?
Mm.
Walipata kulipiwa bili zao.
Mm.
Kwa hiyo ndio Gen X ama Gen Z, kwamba ni kizazi cha kidigitali. Mwalimu, hawa usicheke nao na sio wa kucheza nao.
Naam. Mhm.
Wamesoma wengi, ni wasomi, na wengi wao pia kama nilivyokuambia mwanzo hapa, wana taarifa zote kuhusu serikali yao, wanaamini katika demokrasia, wanaamini katika uhuru wa kujieleza, wanaamini katika uhuru wa kutoa mawazo.
Eh. Mhm. Mhm.
Wanataka serikali yao ifanye vizuri, isifumbe fumbe macho rushwa, matumizi.
Eh.
Walikuwa wanapiga mahesabu yao pale bunge la Kenya, mbunge mmoja anaingiza shilingi ngapi?
Wamepiga hayo mahesabu.
Wamepiga mahesabu yao pale, mbunge mmoja anaingiza shilingi ngapi kwa mwaka. Kwa waligundua kwamba mbunge mmoja anakula karibia milioni 150.
Eh.
Hapo wameingiza usafiri wake, wameingiza pombe anayokunywa pale bungeni, wamepiga mahesabu ya mchele wanaokula pale bungeni, piga mahesabu ya sukari pale bungeni, piga mahesabu ya posho wanazopewa bungeni, piga mahesabu ya mshahara wanaopewa bungeni, piga kwa wamegundua kwamba wanakula karibia milioni 125 mpaka 40 kwa mwaka.
Mhm. Mm. Mm. Ah.
Wakapiga mahesabu kwa ujumla kwa mwaka bunge la Kenya, wagundua kwamba kwa pesa za Kikenya bilioni 5 mpaka bilioni 10 zile pesa za wanakula wabunge, bado si mambo gani allowance, house allowance, bado si vitu gani allowance.
Ah. Mm.
Kwa wanasema kwamba je, Mkenya mmoja anatumia shilingi ngapi? Wanasema wako Wakenya ambao hata 1,000 waingizi kwa siku, hata 1,000 waingizi kwa mwezi.
Mm.
Wako Wakenya ambao wanasema pale bungeni, walivyoingia pale bungeni unakuta kuna bia, kuna pombe pale zipo, waini ziko pale bungeni.
Mhm. Mm.
Alafu hizo waini zinauzwa 50,000, zinauzwa 40,000, zinauzwa 20,000 kwa pesa za Kikenya, zimejaa pale bungeni, kwamba wabunge wanakunywa pombe bungeni Kenya. Wamekuta walivyoingia mpaka jikoni kuna msosi wa kutosha wa kufa mtu.
Mm.
Wakapiga mahesabu kwamba bunge linanunua mchele kwa bei nafuu, wakati wananchi wananunua mchele kwa bei ya juu zaidi. Yaani mbunge anaweza akanunua mchele kwa shilingi labda 50 labda kwa kilo, au shilingi 100 kwa kilo, 50 kwa kilo kwa pesa za Kikenya.
Mm. Mhm.
Kilo shangaa Mkenya wa kawaida anapigwa bei juu. Kwa hiyo wamesoma taarifa zote wanazo, Kwa hiyo wanataka serikali ya Kenya ifuate mambo yafuatayo.
Mm.
Cha kwanza kabisa, obey all the court orders and stop the illegal and the illegitimate case position public funded officer, kwamba wanataka serikali ya Ruto iheshimu mahakama ya Kenya na pia vile vile mambo yote ambayo ni illegal ambao wanayafanya vitu ambavyo havieleweki kinyume na utaratibu wasiviendekeze.
Mhm. Mm. Mhm.
Scrap the useless housing levy, public proper audit of how the money has been used the last year, kwamba lazima kuwe na ukweli na uwazi, lakini pia vile vile wapunguze vitu ambavyo, yani kuna vile vitu ambavyo Mwakilembe havina umuhimu sana kwa serikali, vitu ambavyo havina maana sana kwa serikali.
Mm.
Wamesema hapa serikali ijaribu kuvipunguza ambavyo havina maana, yale matumizi sio lazima kwa viongozi, wapunguze na mwisho wa siku pesa hizo wazihamishie maeneo mengine.
Mm.
Wametaka pia matumizi ya mwaka jana yote, mapato matumizi ya mwaka jana yote wa serikali yao wamehitaji hayo. Proper and detailed audit of the national debt, lile deni la taifa, wadai deni la taifa likaguliwe na lichunguzwe kwa makini zaidi na lichambuliwe kwa kina zaidi, na kuwaelezea wananchi nini ambacho kimefanyika na wanadaiwa shilingi ngapi na deni hilo linalipaje lipaje.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wamezungumza vijana X, lakini pia vile vile sack all the government officials with criminal records and integrity issues, starting with Mithika Linturi for the fake fertilizers. Kusack kwamba fukuza viongozi wote waizi au majizi ambao wana rekodi ya kula rushwa na ambao wana rekodi pia ya matumizi mabaya ya kiofisi.
Mm.
Wametaja mmoja hapo, kwa mfano Mithika Linturi, ambaye yeye huyu nadhani si ni waziri kiongozi gani, ambaye aliingiza mbolea ambazo ni fake ndani ya Kenya, anatakiwa naye pia aondolewe.
Mm. Mm.
Full restoration of the Linda Mama program, total scraping of the oppressive issues.
Mm. Mm.
Restoration, maana kuna program inaitwa Linda Mama program ipo hapo Kenya, wanataka iwe restored kwa kwamba mambo ili yaende kama walivyopanga wao.
Mm. Mm.
Constitute the IEBC within the next 3 days to facilitate our move to recall all rogue and hold fresh election. Ile wanazungumzia ile tume ya usimamizi wa Kenya na mambo yote ya katiba kwamba wanatakiwa wa constitute, yani waunde upya, iundwe upya na viongozi waweke wapya na waiangalie kwa umakini zaidi ili iwepo kwa uchaguzi nyingine zinazofuata, ili kuheshimu mambo ya, yani tufanye ile fresh election, tujiingize katika uchaguzi ambao hauna ukakasi, hauna wizi wa kura, hauna udanganyifu.
Mm. Mm.
Kwa lazima wa constitute the EIBC, tume zao za uchaguzi na mambo mengine.
Mm.
Obey the court order and cancel all plans to take our police forces to Haiti and recall this deployed immediately.
Mhm. Mhm.
Umeona wamesema hapa kwamba lazima serikali ya Kenya iheshimu mahakama iliyopo na kufuta mipango yote ya kuwapeleka polisi Haiti, na maana yake ni kwamba na kuwarudisha, also recall those deployed immediately, kuwarudisha wale wote wa polisi wale 400 Mwakilembe ambao wamepelekwa Haiti kwa ajili ya kupambana na majangili, wamewataka warudi nyumbani wote, wote warudi nyumbani na kufuta mipango yote ya namna hiyo.
Mhm. Eh, eh, eh.
Unakumbuka polisi waliahidiwa watapewa dola 100,000, watapewa pesa hela ya Kenya 100,000, lakini naomba wamepewa 20,000.
Mm.
Kwa hiyo ni matatizo kwa kweli. Kwa hiyo wanataka wote warudi nyumbani.
No.
Obey our court orders and cancel all plans to take our policies AEIT. Employ all JCC teachers to the permanent and pensionable terms, include those sacked during the recent strike immediately.
Mm.
Nadhani kuna ile migomo ya walimu ilitokea Kenya Mwakilembe, nakumbuka?
Mm. Ah.
Ile migomo ya walimu, kuna walimu ambao walifukuzwa huko na wengine hawakupewa chochote. Umeona? Kwa wamesema kwamba wote ambao wamestaafu na wale ambao walifukuzwa kwa sababu ya mikataba yao wote warudishwe na wapewe kazi upya, yani waajiriwe warudishwe kwenye kazi zao upya maharaka mapema iwezekanavyo. Employ internal doctors, intern doctors on their previous payment terms.
Mm. Mm. Mm.
Doctors can't earn less than useless MPs.
Mm.
Kwamba haiwezekani kwamba takiwa wale intern doctors. Unajua Kenya pia kuna issue sana ya madaktari, na tumeshuhudia migomo ya hapa na pale nchini Kenya kuhusu issue ya madaktari.
Mm.
Kwa wametaka madaktari wa muda pia waajiriwe ndani ya Kenya na mambo mengine yaangalie.
Mm.
Lakini pia Mwakilembe ni nyingi sana.
Sawa hapo.
Reduce all MP salaries and the allowances to be capped.
Eh.
Kwamba hiyo wanakula allowance Kenya 200,000. Ayo wanakula hela nyingi sana. 200,000 ya Kenya Mwakilembe ni kama shilingi ngapi?
Milioni karibia 4 sasa.
Kama amekaribia milioni 4 wanakula.
Ya kwa hela ya kibongo.
Sasa wamesema hapa wapunguze hizo allowance za wabunge ambazo wanakula karibia kila siku na wanakaa kwa mwezi karibia mara 4 wanavyosema wao, na kwa sababu wanasema wabunge hawezi kula mshahara mkubwa kuwazidi madokta, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wapunguze hiyo hayo mambo mengine, kwa sababu nchi yao ya Kenya ni nchi ambayo ina struggle kiuchumi, ni nchi ambayo ni masikini, ni nchi ambayo ina uchumi wa hovyo, na jambo hili hawawezi kuruhusu liendelee kuwepo hapo Kenya. Scrap the useless wasteful position of women. Kunajua kuna zile nafasi za wanawake bungeni ama na serikalini, hasa wao wanasema ni useless.
Mm. Mm.
Wapo wanawake ambao mambo ya si wanawake si gender na nini, wako wanawake ambao wamejazwa serikalini, wao wanaona kama vile ni useless, hamna kazi wanaofanya, wamesema hawa wanatakiwa wapunguze.
Mm.
Na mambo mengine Mwakilembe wamezungumza mengi hapa ambao wamezungumza wao, lakini pia ya mwisho kabisa, Ruto should stop a state capture of the judicial legislature, resigning with immediately effect for the selling of the country to the
Sawa sawa. Mm.